Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari za kimichezo pamoja na zile za burudani. Asante sana kwa kusubscribe, lakini pia asante kwa kuweza kubonyeza alama ya kengele, jambo ambalo linakufanya uweze kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka kila nyakati na kila ambapo zinatufikia sisi. Nikushukuru pia wewe ambaye umetuma komenti yako, basi nami nitakuja kuzisoma komenti zako moja kwa moja. Endelea kuweka komenti yako kwa zile habari ambazo tunaendelea kukusogezea karibu zaidi. Lakini leo tuna habari inayotokea katika kikosi cha Simba ambako tunaambiwa ndani ya kikosi cha Simba kuna wachezaji wanaotajwa kuwa vipenzi vya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo Mohamed Dewji aka Mo, akiwemo Jonas Mkude. Japo mfanyabiashara huyo bilionea amekuwa akijificha juu ya hilo kwa kuonyesha mapenzi kwa wachezaji wote wa Simba wakiwemo mashabiki, lakini mwisho wa siku unaambiwa kuna washikaji wake ambao hutamani kuwaona wakicheza kila mechi. Hata hivyo kama wanavyosema Waswahili, upele unawapata wasio na makucha, ndivyo ilivyo kwa Mo Dewji dhidi ya wachezaji anaowazimia, kwani wamekuwa hawamtendei haki kwa kumfurahisha mara chache chache mno. Wakati Mkude angalau akiwa anafanya kazi yake ipasavyo awapo uwanjani, lakini yupo kijana kutoka maeneo ya Tabata Savana jijini Dar es Salaam ambaye naye anatajwa kuwa kipenzi cha Mo, lakini akishindwa kumfurahisha bosi wake huyo. Mchezaji huyo si mwingine bali ni Ibrahim Ajib, mzee wa makorokocho mwenye uwezo wa hali ya juu wa kusakata kabumbu. Inaonekana kwamba Mo Dewji kuna baadhi ya watu wanawakubali ndani ya timu ya Simba Sports Club, lakini baadhi ya wachezaji hao wameshindwa kumfurahisha bosi huyo kwa kucheza pengine sio kwa viwango ambavyo bosi huyo pengine alikuwa akivitarajii. Ajibu ambaye alirejea Simba msimu uliopita akitokea Yanga, kwa sasa anaonekana wazi kupoteza imani yake kwa wanasimba ambao ni juzi tu walikuwa wakitembea vifua mbele wakijivuna kumng'oa nyota huyo kutoka katika timu ya wana Jangwani. Mkali huyo wa asisti kwa sasa hana nafasi katika kikosi cha Simba chini ya kocha Sven Vandenbroeck na msaidizi wake Suleiman Matola ambao wanafanya kazi kwa ushirikiano wa hali ya juu wakipewa sapoti na meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu. Chanzo chetu kutoka ndani ya Simba kimeeleza kuwa na nukuu, yani kati ya wachezaji ambao wanachezea bahati ni Ajibu, pamoja na kupendwa na mshua Mo Dewji, lakini ameshaanza kupoteza umaarufu wake ndani ya timu. Huwezi kuamini, kwa sasa hayupo hata kwenye 20 ya mwalimu. Hapo unategemea nini? Tusubiri tu, lolote linaweza kutokea mwishoni mwa msimu na hakuna atakayemtetea, maana kila mtu anataka kuona timu ikipata mafanikio. Kama huna msaada na timu, hakuna atakayekuwa na habari na wewe, kilisema chanzo hicho. Alisema ili Ajib arejeshe imani kwa mashabiki wa Simba, viongozi na hata bodi ya wakurugenzi, anatakiwa kujitafakari na zaidi kujifua vilivyo kurejesha makali yake, hasa kipindi hiki ligi ikiwa imesimama. Tayari uongozi wa Simba umeweka wazi kupanga kukiboresha zaidi kikosi chao kwa kusajili wachezaji wa kiwango cha juu na kuachana na wale wasio na msaada na timu hiyo. Fagio hili linaweza likamkumba pia kijana huyu ambaye anaichezea timu ya Simba ambaye alianza vizuri, lakini kwa sasa anaonekana kushuka kiwango chake. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo amesema kuwa lazima wakibomoe kikosi chao baada ya kumalizika kwa msimu huu, na alisema japo wachezaji wao wengi wapo vizuri, lakini wameona kuna umuhimu wa kuwachuja baada ya kupokea ripoti ya kocha wao mwishoni mwa msimu. Inaonekana kocha Sven Vandenbroeck ameweza kutuma ripoti inayoainisha basi ni wachezaji gani ambao wanastahili kusalia, lakini pia naye anahitaji Wachezaji wa namna gani ili kuweza kuiboresha zaidi timu ya Simba Sports Club. Hivyo ripoti hiyo inawafanya kamati hii ya Simba iweze kumaliza mikataba ama iweze kuendeleza mikataba ya baadhi ya wachezaji wanaoichezea timu hiyo ya Simba Sports Club. Hapa ninamnukuu Senzo anasema, tutajua nini kinahitajika baada ya mwalimu kukabidhi ripoti yake mwishoni mwa msimu, lakini mkakati wetu ni kubakiwa na wachezaji wenye uwezo na kutufikisha pale tunapotarajia, hasa mafanikio ya anga ya kimataifa, alisema Senzo. Huku tukiendelea kutizama baadhi ya wachezaji hao ambao pengine wanaonekana kukubalika zaidi na bosi wa Simba, lakini wao wakiwa hawamfurahishi zaidi. Tuna habari inayomhusu pia mfungaji wa magoli mengi zaidi katika timu ya Simba Sports Club. Huyu si mwingine bali ni mtambo wa kutupia magoli ndani ya Simba ambaye ni Meddie Kagere. Amesema kuwa chanzo kikubwa kufunga hat-trick kwenye mechi zao ni kutokana na msukumo wa kutaka kufunga mabao mengi kwenye kila mechi. Nyota huyo ambaye ni raia wa Rwanda amesema kuwa anapenda kutumia kila nafasi anayoipata kufunga, jambo linalomfanya aweze kufunga hat-trick. Inaonekana kwamba Kagere msimu huu amefunga hat-trick moja mbele ya Singida United ambapo Simba ilishinda bao 8-0 uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hapa ninamnukuu Kagere anasema, nikipata nafasi napenda kuitumia na kufunga. Kadiri unavyofunga ndivyo unavyojiongezea nafasi ya kufunga zaidi. Ndiyo maana ninafunga kila ninapopata nafasi. Mwisho wa kumnukuu. Msimu uliopita ambapo alimaliza akiwa amefunga mabao 23, alifunga hat-trick moja mbele ya Coastal Union wakati Simba ikishinda mabao 8-0 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hayo ni ya Meddie Kagere pamoja na ufungaji wake, lakini timu ya Simba imeshaweza kubainisha katika usajili wa dirisha kubwa ambalo litafunguliwa punde watawasajili kina nani, lakini pia wamekwisha kuanza kutizama huku na huko ili kuweza kujua ni nani atakayefiti katika nafasi gani katika timu ya Simba. Lakini Simba wao wamebainisha kwamba wanamhitaji Justin Shonga ambaye ni raia wa Zambia anayekipiga ndani ya klabu ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, ambapo mchezaji huyu alizaliwa Novemba 5, 1996 na ana umri wa miaka 23 kwa sasa, akiwa na urefu wa mita 1.79 na uzito wa kilogramu 65. Kama Simba ilivyobainisha, kwa sasa inataka kuwaajiri ama kuwapa nafasi vijana zaidi ili waweze kuitumikia timu hiyo kwa muda mrefu na waweze kucheza uwanjani kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaona kwamba Justin Shonga akiwa ni raia wa Zambia tayari wamekwisha kuanza kummendea na tayari mazungumzo na kijana huyo amekwisha kuanza, na endapo mambo yataeleweka basi kijana huyo ataonekana moja kwa moja akichezea timu ya Simba ama klabu ya Simba. Na inaelezwa kuwa klabu ya Simba ipo kwenye hesabu za kuinasa tu saini yake ya nyota huyo ambaye dau lake inaelezwa kuwa ni shilingi milioni 800. Dau hili ambalo linaweza kumng'oa Justin huko alipo na kumleta timu ya Simba basi limefikia milioni 800. Alijiunga na Orlando Pirates mwaka 2017 akitokea klabu ya Nkwazi FC ya Zambia. Pia anakipiga ndani ya timu ya taifa ya Zambia kwa nafasi ya ushambuliaji. Na kwa ujumla tangu 2017 mpaka sasa amecheza mechi 24 na timu ya taifa ambapo amefunga mabao 13. Bado Simba inaendelea kupepesa macho kujua ni nani haswa watakayempa nafasi katika timu yao, kwani dirisha la usajili litakapofunguliwa tu watakuwa na majibu zaidi ya kuweza kujua ni nani ambaye anasajiliwa na ni yupi ambaye yupo katika timu atang'oka kwa wakati huo. Lakini kwa uchache sana tuweze kupitia matokeo ya mechi za Vandenbroeck, huyu kocha ambaye alikuwa akifundisha timu ya Simba na mpaka sasa akiwa anaendelea kuicoach timu ya Simba. Tuangalie kidogo rekodi yake kulingana na tokea alipofika mpaka sasa Ni kitu gani ameweza kukifanya kwenye timu ya Simba Sports Club. Simba ikiwa nafasi ya kwanza na pointi 71 kwenye msimamo wa ligi kuu bara, kocha mkuu Vandenbroeck amekiongoza kikosi hicho kwenye mechi 18. Matokeo yake yapo namna hii: Septemba 25 Simba ilishinda 4-0 dhidi ya Lipuli. Septemba 28 KMC 0 Simba 2. Februari 31 Simba 2 dhidi ya Ndanda, lakini Januari mosi Simba ikishinda, Simba ikitoana sare na Yanga kwa 2-2. Januari 16 Mbao 1 Simba 2. Januari 19 Alliance 1 Simba 4. Januari 29 Simba 3 na Namungo ikifunga 2. Lakini Februari 7 JKT Tanzania 1 Simba 0. Februari mosi Simba 2 Coastal Union 0. Alafu Simba 2 na Polisi Tanzania 1. Lakini Februari 2, Februari hiyo ilikuwa Februari 2, na Februari 11 Mtibwa Sugar 0 na Simba ikafunga 3, na Februari 15 Lipuli 0 na Simba ikashinda 1. Februari 18 Simba 1 Kagera Sugar 0. Februari 22 Simba 3 Biashara United 1. Machi mosi Simba 2 KMC 0 na Machi 4 Azam 2 Simba 3, huku Machi 8 Yanga ikishinda 1 Simba 0. Machi 11 Simba 8 na Singida United 0. Hiyo ni takwimu inayoonyesha uwezo na ufundi wa kocha ambaye anaifundisha timu ya Simba Sports Club na mechi alizoshinda, lakini pia mechi ambazo ameweza kudraw, lakini pia mechi ambazo ameweza kushindwa.